Wakazi wa Ng'ari katika kaunti ya Samburu wamelalamikia kero ya kuvamiwa na ndovu ambao wameendelea kuharibu mimea kwenye mashamba mengi katika eneo hilo. Wakazi hao sasa wanaitaka shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuingilia tatizo hilo, kama mwanahabari wetu Boniface Barasa anavyoarifu.
Huko ndio forest iko eh.
Ni mojawapo ya mashamba ya Ng'ari Samburu Magharibi yaliyovamiwa na ndovu wanaoaminika kutoka msitu wa Kirisia.
Ndio wanajaribu kusumbua watu.
Uharibifu wa mazao haya shambani yakiweka wazi hasara waliosalia kukadiria makumi ya wenyeji walioathirika na uvamizi huo wa punde.
Naenda kwa hiyo
Uvamizi unaolemaza azma ya utoshelezaji wa chakula majumbani.
ndovu sasa, kwa sababu ya ukubwa wao wanatufahamia kama wakulima ndani ya shamba. Kama vile tumesimama hapa, kuna mambo mengi unayaona si ya kufurahisha. Tumekuwa tukifanya kazi tukitafuta school fees, tukitafuta chakula ya watoto wetu, lakini ndovu wametufinyilia chini sana. Ukiona hizi magunia umeziona huku zimekauka sababu yao, na hizi gunia ni expensive, ndizo tunaziita vertical bags.
Kwa siku kama tatu nne we've not slept. Tumekuwa tunakimbishana na ndovu hapa na pale. Plus wamekuja kwa hii shamba, this particular farm, hata mnaona hizi gunia zote na zile sweet potatoes ndio hizi sukuma zimeharibiwa, ndizi ndio hizi wamekula zote. It's very serious now. And these elephants, this particular elephants waliua juzi tu, the same one waliua juzi mtu hapa.
Kando na kuendeleza uharibifu shambani, pia uvamizi huo umekuwa tisho kwa usalama wa wenyeji.
Tuko majirani hapa na sisi wote tumekuwa na changamoto ya kutembelewa na hawa ndovu. Kama vile anasema alikuwa analilia watoto yake jana. Waliona riski kubwa kwa watoto wake wakipigia na kuona watoto yake wakikimbizana na mnyama mkubwa hivyo.
Wakazi hao wamenyoshea kidole cha lawama shirika la wanyamapori nchini la KWS na kuwataka kuzingira msitu wa Kirisia na ua ili kuwalinda.
So tunaomba sana KWS, hata kama ni kuja kuleta hii fence ya stima hapa, hao ndovu wakuwe contained pale kwa forest, wakae huko ndani, kwa sababu the way we are operating now, very soon hata watakuja kuua mtu hapa tena. It was a very close shave even for last night, even for my guy here mwenye alikuwa tulikuwa naye tunakimbishana.
Kama KWS inawezekana waweze kuwazuia, ingekuwa vyema kidogo, kwa sababu wametuzoea. Sio hawawezi kaa siku mbili, ni siku moja tu. Kama Sunday walikuwa hapa, Monday jana walikuwa hapa, hata baadaye tunawa expect. So hakuna kulala usiku. So kwa sababu mimi nina border forest, maisha yangu itakuwa namna gani? Inamaanisha mimi nitakuwa maskini, sitaendelea kulima.
Maafisa wa KWS wameanzisha uchunguzi kuhusiana na uvamizi huo. Ni uvamizi unaoweka wazi gharama iliyopo kwa binadamu kupakana na misitu na kupatikana wanyamapori, hali inayozidi kutonesha mzozo baina ya binadamu na wanyamapori. Wananchi hapa sasa wakitaka kuwekwa kwa ua inayotumia nguvu za umeme kama suluhu. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Ng'ari, gatuzi la Samburu.